Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Abiria wamejipanga hapa, lengo na madhumuni ni kuhakikisha wanasafiri kutoka Dar es Salaam hadi katika mji wa Guangzhou nchini China. Lakini hapa wakaelezea furaha yao ya kupata ndege ya moja kwa moja toka Dar es Salaam hadi nchini China.
COVID-19 ilipotokea ilisumbua sana Wachina kupanda ndege kurudi nyumbani. Sasa ATCL imeanza safari moja kwa moja kutoka Dar es Salaam kwenda Guangzhou. Wachina ambao waliopo Dar es Salaam na vile vile walioishi nchi jirani wamefurahia sana. Ndio maana unakuta hiyo first flight watu wamejaa.
Furahia sana kupanda kurudi China panda ndege ya Air Tanzania. Air Tanzania enda China ni moja kwa moja. Sasa hizi ni rahisi sana kurudi nyumbani.
Tanzania跟 China yote moja kwa moja rafiki.
Ndege aina ya Boeing 787 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262 na tani 20 za mizigo itakuwa ikifanya safari zake mara moja kila baada ya wiki mbili, huku ikitumia saa 11 kutoka Dar es Salaam hadi Guangzhou nchini China. Mkurugenzi mkuu wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi amesema wataendelea kutanua wigo wa safari kutokana na fursa zinazojitokeza.
Tunafurahia kuwatangazia kuwa ndege yetu ya kwanza ambayo inaondoka leo imejaa na itakuwa pia na mzigo wa tani zaidi ya 15. Hata hivyo, wakati wa kurudi tunategemea kuwa na abiria wasiopungua 50 na tani za mizigo zisizopungua 10. Na hii ni kutokana na sababu ya masharti yaliyokuwepo ya COVID. Hivyo tunategemea kwamba baada ya muda watu wataendelea kuongezeka katika soko letu ili iwe kama kwa upande wa Tanzania.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Leonard Chamuriho amesema serikali itaendelea kuiboresha ATCL, lakini akawataka watendaji wake kutoa huduma bora kwa abiria.
Napenda kuwafahamisha kwamba Watanzania na wadau wa Air Tanzania kuwa serikali imejidhatiti kimkakati kuhakikisha kampuni hii inatoa huduma za kiwango cha juu kwa wananchi na wateja wake. Aidha, katika kuchagiza ukuaji wa uchumi unaotokana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali katika usafiri wa anga, moja ya mikakati yetu ni kuinua eneo letu la kijiografia kuwa kitovu cha usafirishaji wa anga.
Licha ya kibali kutolewa Januari 20 mwaka 2020 cha kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam hadi Guangzhou, janga la virusi vya korona lilisababisha ATCL kushindwa kuanza safari hizo kwa wakati. Inaitwa Safiri Salama na Air Tanzania. Takriban abiria 200 wanasafiri kutoka Dar es Salaam hadi Guangzhou nchini China. Gervas Mwatebela wa TBC.